Kuinuka hakutegemei uwezo wako, kunategemea uwezo wa Mungu aliyeko ndani yako. Kumtegemea Yesu. Ukimwelewa Yesu vizuri, akakaa ndani yako, kusimama hakutegemei miguu yako, kunategemea pumzi ya Mungu iliyopo kwa Petro na Yohana wakati wanaenda kusali. Ile miguu ambayo imelemaa imepinda itanyoshwa kwa neno, si kwa sababu ya miguu mizuri. Ukimwelewa Kristo kwenye maisha yako, biashara yako ikawa imefungwa katika gereza, wewe upo kwenye kilomita nyingi, mkoa mwingine unaombea ile biashara, Mungu huwa anamtuma malaika, anaenda anaifungua ile biashara yako, halafu milango inafunguka, hatimaye biashara inaenda kustawi tena kwa namna ya ajabu. Shetani, Korinto wa pili 4:4 anasema ya kwamba kazi ya shetani ni kudumaza akili za watu. Usijue uwezo wa Mungu uletao wokovu. Usijue uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye fahamu zako. Usijue uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye kila unachokifanya. Usijue uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye mambo yako. Ndiyo kazi ya shetani. Shetani akimtuma mchawi ameshashindwa kwenye kuharibu fahamu zako. Akituma majini ni kitu kidogo. Akituma si vitu gani ni kitu kidogo. Ila ogopa shetani asije akaja akagusa fahamu zako na akili zako na moyo wako. Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo. Shetani ukiruhusu aingie kwenye moyo wako, anatengeneza mashaka mengi sana wakati wa mawimbi. Hautakuwa na sauti inayosema msiogope ninyi watu 276 hata mmoja atakufa. Hauwezi kuwa na sauti, unakuwa na mashaka kwenye moyo wako. Unakuwa na mashaka kwenye moyo wako. Biblia inasema kwamba wenye mashaka na wasioamini wote wanaangamia. Kwa hiyo hatuangamii kwa sababu tumerogwa, tunaangamia kwa sababu tumemruhusu shetani aubebe moyo wetu aweke mashaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye maswali. Naomba Aroni nisaidie simu yako mara moja niangalie muda. Mstari wa 21 na 25. Tunajifunza nini kutokana na maneno ya ushauri wa Paulo aliyoutoa katika mstari ule wa kwanza, kwa maana ya mwanzo wa safari, kwamba msing'oe nanga? Yaani ni mfungwa, lakini mwanzoni mwa safari anasema ya kwamba wasing'oe nini? Nanga. Hapa tunaweza tukajifunza kwamba jambo la Mungu halisemi na watu ambao wana nguvu za mwilini, wana nguvu kiuchumi tu, wako huru labda kimwili tu, bali linasemwa na watu ambao wako huru katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa huru katika Kristo, wewe sema. Hujavaa kiego, wewe sema. Ndani Kristo anasema useme. Yesu anaanza kukuamini unapokuwa na uthubutu wa kusema mambo hata katika hali ya udhaifu. Haleluya, haleluya. Yaani hivi, ukimuona mtu yupo juu, alitamka neno na kuwa juu wakati ambao hayupo juu. Ukimuona mtu yupo juu, alitamka neno lililompeleka hapo juu kabla hajawa juu. Kwa hata wewe usiogope kutamka maneno ya kuwa juu hata kama uko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la pili, tunajifunza nini kutokana na mstari wa 33 ambapo tunaona kwamba sasa hapa wanaonyesha dalili ya kwanza kumsikiliza Paulo ambao alikuwa msikiliza. Tunajifunza kwamba neno la Mungu haliendi bure. Bwana asifiwe sana. Na tunaona chombo kilianza kuzama kama ilivyo neno la Paulo. Kwa neno la Mungu haliendi bure. Mungu akisema kupitia kinywa chako, wewe mtumishi wa Mungu. Kwanza mbona mtumishi wa Mungu naomba upunge mkono hivi. Sisi na kusikia na Yesu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu naomba upunge mkono na Amina sana. Neno likisemwa na wewe mtumishi wa Mungu. Tunaposema mtumishi wa Mungu ni yule ambaye amepokea mwana wa nani? Wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Haliendi Bure. Ndio maana aliposema kuna shida itatokea, ilitokea. Akaja akasema neno la Mungu, hakuna atakayeangamia hata mmoja. Ilitokea kweli, hakuangamia hata mmoja. Kwa hiyo ni hivi, wewe ni woga wako tu, unashindwa kujitamkia mambo makubwa kwenye maisha yako kwa sababu hujielewi. Narudia tena mara ya mwisho, unashindwa kujitamkia mambo makubwa kwenye maisha yako kwa sababu hujielewi. Neno la Mungu haliendi bure. Kwa kila unachotamka hakiendi bure. Kama neno Mungu ulituma neno likuondoe katika maangamizi. Mungu alilituma neno kupitia kinywa cha nani? Cha Paulo. Liwaondoe watu 276 katika maangamizi kwa kuangamia. Haleluya, haleluya. Swali la mwisho. Maneno ya mwisho katika sura hii ni muhimu sana. Na hivyo watu wote wakapata kufikiria nchi kavu salama. Jadili kuhusu umuhimu wa maneno ya kujitamkia na kutamka kwa ajili ya watu wengine kwenye hatima yako na hatima za watu wengine. Ujadili umuhimu wa maneno ya kujitamkia wewe mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine kwenye hatima yao na hatima yako. Ni hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishindwa kufanya kwa mwili, tunafanya kwa maneno. Paulo aliposhindwa kufanya kwa mwili, nisikilize. Paulo mfungwa, maana ya kufungwa maana yake haufanyi chochote, na hatujui labda alifungwa miguu na mikono na akawekwa katika chumba fulani. Aliposhindwa kufungua kwa mwili, alifungua kwa neno. Kanisa ambalo lilikuwa linamwombea Petro liliposhindwa kwenda kwa mwili kufungua milango ya gereza, walifungua kwa neno, malaika akaenda. Maisha yangu na maisha yako, mimi na wewe, tukishindwa kufungua kwa mikono hii na kwa nguvu na kwa fedha na kwa historia, tunalituma neno alafu tunalala tunatulia, tunasubiri maajabu ya Mungu. Sasa wewe shetani anakufunga, umeshindwa kufungua kwa mikono, wewe fungua kwa maneno. Haleluya, haleluya. Piga magoti mbele za Mungu basi mambo yatafunguka. Neno la Mungu haliendi bure. Haleluya, haleluya, haliendi bure. Sasa wewe umeshindwa kufungua kwa nguvu za mikono, hata kwa neno umesahau, utaendelea kujuta kwenye maisha yako. Naomba usimame pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu zinapofika mwisho, tunaziruhusu nguvu za Mungu zifanye. Baada ya kuokoka, haya ni maisha halisi, sio kusali, ni maisha halisi, ni mabadiliko halisi. Ila kubadilika mnaamua nyinyi wawili, wewe na wenyewe mtakaoamua ubaki hivyo hivyo au ubadilike au ufanye kitu kingine au ongeze kitu kwenye maisha yako. Naomba ufunge macho yako. Mungu mkuu, Mungu mwaminifu, Mungu wa kuogopa kuliko miungu yote ulimwenguni. Ukasema msiogope hili kundi dogo, maana mnaye Baba. Kuna wakati hadi vile ambavyo umetupa vinafika mwisho, lakini tunageuza mioyo yetu na nafsi zetu kutumainia wewe uliyetupa hivi vitu, maana unaweza kutupa vitu vingine. Kuna wakati kupitia watumishi wako uliruhusu vyote ulivyokuwa umewapa, ulivyokuwa wamepokea kwako vikapotea. Tunajifunza kwa Ayubu, vyote vikapotea, lakini Ayubu alikutumainia wewe uliyekuwa umempa vile vitu, hakutayari akaja akazidishiwa mara mbili kwa kila kitu na utukufu mkubwa kwa maisha yake. Mungu uliyetamka ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, naomba utukufu wa kila aliyesikia neno hili asubuhi ya leo uwe mkuu sana kwenye maisha yake na kwenye kila anachokifanya. Maneno haya yataenda bure. Asante Yesu kwa uzuri wako Mungu, hujachoka kutupenda, unazidi kutupenda kwa neno lako sasa na hata milele. Mungu, tunazibariki hadi Jumapili zingine zijazo. Tunaomba neema yako ikazidi sana kwenye maisha yetu. Matukio yote ambayo yako mbele yetu, Bwana, ukasimame katikati yetu. Ni kwa damu yako takatifu tushukuru. Amen. Mungu awabariki sana.